Leo tunajifunza kwa habari ya damu ya Yesu. Je, wajua kwamba Yesu alimwaga damu yake mara saba kwa ajili ya kulikomboa kanisa? Kwa leo tutaangalia kituo kimoja baada ya kingine ambapo Bwana Yesu alimwaga damu yake, hivyo vituo vyote saba kwa ajili ya kulikomboa kanisa, na ukifahamu kabisa kwamba kanisa ni mali ya Mungu, kanisa ni mali ya Yesu. Kwa hiyo hatima ya kanisa iko mikononi mwa Bwana Yesu. Kwa leo tutajifunza hatua ambazo Bwana Yesu alimwaga damu yake kwa ajili ya kulikomboa kanisa, na ukumbuke kwamba alimwaga damu yake mara saba kwa ajili ya kulikomboa kanisa. Kwa leo tutaangalia kituo kimoja baada ya kituo kingine, hivyo vituo vyote saba, ili kutupata mimi na wewe tumwabudu Mungu katika roho na kweli. Kituo cha kwanza kabisa ambacho Bwana Yesu alimwaga damu yake ni pale mahali ambapo Bwana Yesu alitahiriwa. Kitabu cha Luka sura ya 2 na ule mstari wa 21 anasema, hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri, aliitwa jina lake Yesu, kama alivyoitwa na malaika kabla hajachukuliwa mimba. Kwa hiyo leo nataka tujifunze kwamba hii majira ambayo Bwana Yesu alitahiriwa, damu yake ilimwagika. Ile damu ambayo Bwana Yesu alimwaga ilikuwa ina maana kubwa sana, kwa sababu kila kituo ambacho Bwana Yesu alimwaga damu, ile damu ilikuwa ina maana kubwa sana. Kwa hiyo kituo hiki cha kwanza kabisa ambacho Bwana Yesu alimwaga damu yake, saa ile alipotahiriwa, ile damu ilimwagika, alikuwa akivunja maagano ya mila, maagano ya desturi, maagano ya damu za wanyama, damu za wadudu, damu za ndege. Kwa nini? Kwa sababu waovu wanafanya kila siku ibada za kumwaga damu, maagano ya damu, waganga wanafanya, wachawi wanafanya, washirikina wanafanya. Kwa hiyo kabla Yesu hajazaliwa, hilo agano la kumwaga damu lilikuwepo. Kwa Yesu alipotahiriwa, ile damu ilifuta maagano yote ya damu za makafara ya namna yoyote ile. Kwa hiyo ni kituo cha kwanza kabisa ambacho Bwana Yesu alimwaga damu ili kufuta hizo damu zote za uovu. Kituo cha pili, Bwana Yesu alimwaga damu Getsemane. Hii ni bustani iliyoko nje kidogo na mji wa Yerusalemu. Ni mahali ambako Yesu alikuwa akienda na wanafunzi wake kuomba. Kwenye kitabu cha Luka ile sura ya 22 na ule mstari wa 40 mpaka 46 ninasoma. Anasema alipofika mahali pale aliwaambia, ombeni kwamba msiingie majaribuni. Mwenyeji mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe, akapiga magoti akaomba. Akasema, "E Bwana, ikiwa ni mapenzi yako uniondolee kikombe hiki, walakini si kwa mapenzi yangu bali yako yatendeke." Malaika kutoka mbinguni akamtokea akamtia nguvu, na kwa vile alivyokuwa katika dhiki akazidi sana kuomba, hali yake ikawa kama matone ya damu yakidondoka chini. Kwa hiyo hapa ni mahali ambapo jasho la damu lilimtoka Bwana Yesu. Lile jasho la damu ambalo Bwana Yesu lilimtoka lilikuwa lina maana kubwa sana, kwa sababu kwenye kitabu cha Mwanzo sura ile ya 3 na ule mstari wa 19 kuna laana ya kula kwa jasho. Kwa ile damu ya Yesu iliyomwagika pale Getsemane alipokuwa akiomba, alikuwa akivunja ile laana ya sisi kula kwa jasho. Kwa hiyo damu ya Yesu iliyomwagika pale Getsemane ilivunja ile laana ya kula kwa jasho. Damu nyingine ilimwagika alipopigwa mijeledi kwenye kitabu cha Yohana ile sura ya 19 na ule mstari wa kwanza. Anasema ndipo Pilato akamtwaa Yesu akampiga mijeledi. Kwa alipomtwaa Yesu akampiga mijeledi, damu ya Yesu ilimwagika, majirani anapigwa mijeledi. Ile damu ya Yesu iliyomwagika wakati akipigwa mijeledi, alituondolea ile hatia ya maumivu ya mwili. Kwa maana nyingine kwamba alituponya kila mahali, alituponya na magonjwa yote. Ndio maana kwa Yesu yote yanawezekana, kwa sababu alimwaga damu yake ile kutuponya na magonjwa yote. Kwenye kitabu kile cha Isaya, kitabu cha Isaya 53 na ule mstari wa 5 anasema, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichuburiwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kwa hiyo kwa kupigwa kwa Yesu ile mijeledi, ile damu ambayo Yesu alimwaga siku ile anapigwa mijeledi, kwa kupigwa kwake neno nasema sisi tumepona. Kwa hiyo damu ya Yesu iliyomwagika sana pigwa mijeledi ilikuwa inafuta kabisa hatia ya mimi na wewe kuugua, mimi na wewe kupata magonjwa, mimi na wewe kupata maumivu ya mwili. Hatua nyingine ambayo Bwana Yesu alimwaga damu yake, alimwaga damu yake alipovikwa taji ya miiba kichwani. Kwenye kitabu kile cha Yohana 19, Yohana 19 na ule mstari Wa pili. Hasa nao askari wakasokota taji ya miiba, wakamtia kichwani, wakamvika vazi la zambarau. Walimtia taji la miiba kichwani. Kwa kile kitendo cha kutiwa taji ya miiba kichwani, alituondolea sisi ile hati ya kuchomwa na michongoma kwenye kitabu cha Mwanzo 3:18. Asa michongoma na miiba itatuzaria. Kwa hiyo ina maana ile damu ya Yesu iliyomwagika alipovikwa taji la miiba kichwani, nini maana yake? Maana yake kwamba ile laana ya michongoma kutuzalia, kwa maana kwamba tukifanya biashara kupata hasara, tukilima mazao tusiyapate, vitu vyote tukivifanya tusipate faida. Kwa hiyo ile hati ile ya kuchomwa na michongoma akaivunja kupitia ile damu iliyomwagika alipovikwa taji ya miiba. Kwa hiyo sasa hivi Mungu ametupa neema ya kuzaa vitu vizuri. Kwa ile neema, ile nguvu ya kutozaa vitu vizuri, ile damu ya Yesu ilifuta ile hatia. Kwa hiyo sasa hivi ukilima unapata mazao, ukifanya biashara unapata faida. Kwa nini? Kwa sababu ile hati ya kuzaa michongoma haipo tena. Eneo lingine la tano ambalo Yesu alimwaga alipopigiliwa misumari mikononi. Kwenye kitabu cha Luka 23 na ule mstari wa 33 nasoma. Asana walipofika mahali paitwapo fuvu la kichwa, ndipo alipomsulubisha yeye na wale wahalifu, mmoja upande wa kuume na mmoja upande wa kushoto. Kwa hiyo aliposulubiwa Bwana Yesu mikono yake, aliposulubiwa mikono yake, alipogongwa misumari kwenye mikono, ile damu ilimwagika mikononi. Ile damu iliyomwagika mikononi ilikuwa ina maana. Maana yake ni nini? Ina maana wale wote ambao wamempokea Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, ina maana mikono yake imetakaswa. Mikono hapo alitakasa mikono ya kila aliyempokea Bwana Yesu. Kitendo cha kupigiliwa misumari mikononi ina maana alitakasa mikono ya kila aliyempokea Bwana Yesu. Lakini pia yule aliyempokea Bwana Yesu, kila alichokifanya kwa mikono yake kibarikiwe. Maana Mungu amesema wazi kwamba anabariki kazi za mikono yako. Kwa hiyo kwa sababu Yesu alimwaga damu yake mikononi, maanake mikono ya aliyempokea Yesu imebarikiwa. Kwa hiyo chochote ambacho anakifanya kinabarikiwa, akifanya kazi inabarikiwa, biashara inabarikiwa, kazi yoyote anayofanya inabarikiwa. Lakini pia eneo la sita, alipigiliwa misumari miguuni. Kile kitendo cha kupigiliwa misumari miguuni, nini maana yake? Maana yake kwamba tulipokea ishara, tulipokea utayari wa Injili. Sasa na kitabu cha Efeso sura ile ya 6 mstari wa 15, sasa miguu yenu iwe na utayari wa Injili. Kwa hiyo kwa sababu Bwana Yesu alipigiliwa misumari miguuni na damu ilimwagika kwenye miguu yake, maana yake tulipokea utayari wa Injili. Ndio maana hata wale wanafunzi wa Yesu baada ya Yesu kunyakuliwa, baada ya mateso, kupigwa mateso mengi na vitu vingi, lakini bado aliendelea kuhubiri Injili. Kwa nini? Kwa sababu miguu yake ilikuwa na utayari wa Injili. Lakini pia kitendo cha kumwaga damu yake kwenye miguu yake, maana yake alitupa sisi kumiliki na kutawala. Neno la Mungu linasema kwenye kitabu cha Yoshua sura ya kwanza mstari ule wa 3 ya kwamba kila mahali nyayo zenu zitakapokanyaga nimewapa ninyi. Kwa hiyo kitendo cha damu ya Yesu kumwagika miguuni, maana yake tulipokea utayari wa kumiliki na kutawala kila mahali. Lakini kingine la tatu, damu ya Yesu iliyomwagika kwenye miguu yake ilitupa sisi mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge. Kwenye kitabu cha Luka sura ya 10 na ule mstari wa 19, sasa nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge. Kwa hiyo nini maana yake? Maana yake kwamba yule aliyempokea Kristo Yesu, yule aliyepokea Kristo kwa kupitia ile damu ya Yesu iliyomwagika kwenye miguu yake, maana yake ni nini? Maana yake kwamba ana mamlaka kukanyaga nyoka na nge wa kila aina. Jambo lingine la saba na la mwisho kwa siku ya leo, damu ya Yesu ilimwagika pale alipochomwa mkuki ubavuni. Kwenye kitabu cha Luka ile sura ya 19 mstari wa 34 anasema damu, yule askari alimchoma Yesu ubavuni, anasema damu na maji vilimwagika. Sasa ile ilikuwa ni ishara ya Yesu kulizaa kanisa. Kitendo cha Yesu kuchomwa mkuki ubavuni, ile damu ya ubavuni alikuwa akilizaa kanisa, kama unavyoona kabisa kwenye kitabu cha Mwanzo ile sura ya 2 kwamba Adamu aliwekwa usingizi na mwanamke alitolewa kwenye ubavu wa Adamu. Nini manake? Manake mwanamke ni kanisa.
Kwa hiyo Yesu alipomwaga damu yake ya ubavuni, ile maana yake kwamba alilizaa, alitupa mamlaka au alisimamisha mamlaka ya kulizaa kanisa, alisimamisha mamlaka ya kulizaa kanisa. Ndio maana kanisa ni mali ya Yesu, kanisa ni mali ya Yesu na sio mali ya mtu yoyote, kwa sababu damu ya Yesu imetununua. Damu ya Yesu imetununua, kwa sababu damu ya Yesu ni damu ya thamani, imetununua kanisa. Kwa hiyo sisi tumenunuliwa kwa damu ya thamani. Ndio maana neno nasema kwenye kitabu cha Ufunuo Yohana 12 na ule mstari wa 11 ya kwamba walimshinda shetani kwa damu ya mwanakondoo. Kwa yule ambaye amempokea Bwana Yesu lazima atembee akijua kabisa kwamba Yesu alimwaga damu yake mara saba kwa ajili yangu, alimwaga damu yake mara saba kwa ajili ya kuninunua, alimwaga damu yake mara saba kwa ajili ya kunikomboa, ili ya kwamba nishinde na zaidi ya kushinda. Namshukuru Mungu sana kwa ajili yako, kwa ajili ya kuwa pamoja nami toka mwanzo mpaka sasa. Kama huja subscribe, subscribe. Kama una swali, maoni, ushauri, namba iko hapo, piga simu, tuma message, njoo WhatsApp, na Mungu akubariki sana kwa damu ya Yesu.